Benki ya CRDB ambayo ni benki ya wananchi imewaletea kampeni kabambe leo katika mji wa Songea. Kampeni hii ni rahisi sana. Kwanza wanakwambia ufungue akaunti katika benki ya CRDB. Kwa nini? Kwa sababu zipo faida mbalimbali. Faida zake ni zipi? Moja, wamewaleteeni bahati nasibu kwa wale wote mtakao kuwa mfungua akaunti benki ya CRDB. Mnao uwezekano mkubwa wa kupata zawadi hizi kwa hapa kwenye bango. Mimi kama kiongozi wa serikali ya wilaya hapa nawahimiza wananchi wa manispaa ya Songea na viunga vyake, habari ya kutembea na fedha mfukoni ilishapitwa na wakati. Mnafahamu mwaka jana wengine walivyolizwa hapa, hasa wakulima vijijini walilizwa sana na wababaishaji kwenye habari ya mazao yao. Njia pekee ya kutokutwa na matatizo kama hayo ni pamoja na kutumia benki, na benki mojawapo tulionayo ni pamoja na CRDB ambayo imewafuateni ninyi mpaka huku mliko na kuambia wana mambo ya kisasa. Si lazima uende kule kwenye tawi ukajipange mstari. Kuna mawakala, lakini vile vile kuna ATM, lakini zaidi sana unaweza ukamaliza kila kitu kwa kutumia simu yako. Haya ni maendeleo makubwa sana. Zipo na benki zingine zinafanya hayo mambo, lakini CRDB wanaonekana wana spidi kubwa, wanajaribu kuwa karibu na ninyi wananchi. Sasa yeyote anayekujali lazima uwe karibu naye.
Kama mnavyoona ile bango hapa linavyoonyesha, benki ya CRDB ni benki kinara, ni benki bunifu, ni benki ambayo sasa tunaongoza kwenye uwanja wa teknolojia. Tunajua watu wengi wana simu za mkononi. Mwanzoni tulianza huduma hii ya sim banking kwa simu zile za tunasema simu panguso, lakini wakati huu tumeshabadilika. Hata kama una tochi, simu yako ya kitochi ile, unaweza kufanya muamala wako ukatoa pesa benki ukamtumia mama ambaye yuko kijijini, ukatoa pesa yako benki kwenye akaunti yako ukamtumia mtu mwingine mwenye mtandao mwingine. Lakini pia unaweza ukahamisha pesa yako kutoka akaunti yako ya CRDB kutuma benki nyingine, hata kama ni nje ya nchi, kwa kutumia huduma yetu ya sim banking. Si hivyo tu, huduma nyingi za kulipa bima, kulipa malipo ya serikali, sasa huhitaji kwenda benki kupanga foleni. Unaweza kumaliza kwa kutumia simu yako ya mkononi. Baada ya kamati yetu ya masoko kukaa, wakaona kwamba kuna haja ya kutambua watumiaji wetu wa huduma hii ya sim banking. Wakaona si vibaya sasa tuje na shindano, ili kwa yule anayeweza kufanya miamala mingi kwa kutumia sim banking aweze kuzawadiwa. Hapa kwenye bango hili tunaweza kuona tunasema kodi ni moja tu, fanya miamala na sim banking ushinde. Unapiga nyota 150 nyota 03 reli, unaweza kuingia hata kama una simu ya kitochi, hata kama una simu ambayo haina internet, ukipiga hiyo code unajiunga moja kwa moja wewe mwenyewe. Lakini pia unaweza kwenda kwa wakala akakuunganisha, unaweza kuja kwenda kwenye branch yoyote ukaunganishwa. Lakini wale wenye simu zetu zile za teknolojia au simu panguso, unaweza ukapakua app yetu inaitwa sim banking app, na kule sasa ndiko kuna huduma zote. Hata kama unataka kukata tiketi ya ndege kusafiri, unaweza ukatumia hii app yetu hii ukakata tiketi yako ya ndege online. Kwa hiyo benki imekuja na utaratibu wa kuwazawadia washindi wetu ambao watakuwa wanafanya vizuri kwa kufanya miamala ya benki kwa kutumia sim banking. Zawadi ziko nyingi. Kuna zawadi za simu ambazo zinatolewa kila mwezi, lakini tuna zawadi za magari.